Uko pale bandarini ukipiga maneno mawili matatu na Ramadhan Ngoda ambaye alitokea visiwani Zanzibar.
Ya, unapopata fursa ya kuonekana kwenye TV unaongeza juhudi kwanza, pia unatangaza biashara yako. Umeona uzuri, tuna mfano mzuri kwa Saidi Mwanga, alikuwa hajulikani kabla ya kucheza katika Azam TV, na baada ya kucheza Azam TV akawa anapata mapambano mengi makubwa ya live.
Naam.
Yeah.
Haya, sawa. Mlawa kama muona huyu hapo ambaye ana bukta yake nyeusi na pia imeandikwa kabisa jina kwamba huyo ndio Anuary Mlawa, lakini Ramadhan Migwede ni huyo bukta yake ina ng'arang'ara au ina meremeta hivi ukiwa moja kwa moja ukiwaangalia stance zao zinasemaje, Aidan?
Yeah.
Yes, ni matchup ambayo inazitambulisha zile stance kuu mbili kwenye mchezo wa boxing, kwa maana Southpaw na Orthodox. Anuary Mlawa kama unavyoona hapo ni Southpaw dhidi ya Migwede ambaye ni Orthodox. So ni matchup ya Orthodox dhidi ya Southpaw, Gilbert.
Yeah.
Hakika, na unapokutana na pengine na bondia ambao wanacheza kwenye stance ambao kama hivyo zinatofautiana, kitu gani hasa ambacho unapaswa ukifanya kwa dakika chache ambazo umeziona?
Kwa dakika chache nilizoziona hapo, kwa sababu wote ni stance mbili tofauti. Kwa yule ambaye ni Southpaw ni vizuri sana kumbana mguu wake wa kushoto ule, yani kumweka mguu wake ndani, ndio anakuwa huyu mwenye orthodox anakuwa ana score zaidi. Na orthodox na southpaw naye anatakiwa ahakikishe kwamba yuko ndani, anatoka nje muda wote. Ya, kwa hiyo ni masuala ya footwork hapo kidogo.
Haya, moja kati ya kitu cha msingi kabisa kwenye mchezo huu wa boxing ni pamoja na footwork kuwa sawa sawa, kuhakikisha kwamba mwili wako una balance.
Yeah. Yeah.
Ukikosa balance kidogo tu unaweza ukawa umeingia kwenye matatizo makubwa pale ambapo pengine yule ambaye anakuwa bora anakuwa amekumulika kwa namna hiyo. Angalia hapo ambapo Ramadhan Migwede amejaribu kwenda pia piga straight ile right ambayo imeenda, unaweza kusema kidogo ni kama cross punch ambayo imefika kwa Mlawa, ikiwa inaendelea kama kusomana kwenye round hii hapa ya kwanza kati ya raundi 8 ambazo wanacheza usiku huu kwenye Dar Boxing Derby.
Yeah. Yeah, safi.
Nice body shot.
Ah, safi, nice body punch, yeah.
Body punch.
Yes, body shot ilikuwa ni uppercut nzuri sana kapiga Anuary Mlawa kwenye tumbo.
Yeah.
Umakini unakuwa ni mkubwa sana, na ukiwaangalia wote ni kama wanaenda, kuna wakati kama outboxer, lakini vile vile unaona kama wanaingia ni kama bado
Ah. Naona Migwede naye amejaribu kurudisha kidogo ile body punch. Yeah.
Yeah.
unapima uwezo wa tumbo au mbavu. Uwezo tumbo ni balaa, eh? Pumzi inakata.
Ni balaa. Yeah, sasa ni kama hujafanya mazoezi ya tumbo. Na kwa hawa wawili rahisi sana kupigana ngumi za tumbo kwa sababu ya stance wamekaa mbili tofauti. Kwa hiyo wanakuwa wapo karibu sana kupiga body punch kutokana na stance zao. Umeona?
Haya,
Of course nature stance inapelekea maeneo ya mbele ya matumbo yao wote wawili kuwa ndo targets za karibu zaidi kwa mtu kuweza kuzipata.
Yeah.
Ukipiga lower jab inafika kirahisi sana, au ukiingia ndani ukapiga ngumi yako ya mkono wa nyuma au inakamata kirahisi sana.
Yeah. Sawa sawa. Yeah.
So body punches kwenye matchup za aina hii huwa ni moja kati ya ngumi ambazo unatarajia kuziona kwa sababu maeneo ya mbele au maeneo ya karibu zaidi ya kila mmoja ni eneo la tumbo eneo lake la mbele la tumbo linakuwa closer na opponent wake.
Yeah. Yeah.
na ukiangalia ni kama jab hasa kwenye mkono wa kulia ndio ambao zinakuwa zinaonekana raundi ya kwanza hiyo, ambao ukitazama kila mmoja amejaribu kuonyesha kile ambacho inatakiwa.
Mwisho wa round ya kwanza, pambano la round
Haijawa na nguvu sana, ni kama
na Dar Boxing Derby
Yeah.
matumizi ya akili yamekuwa makubwa.
hii leo, PK
Yeah.
Ambazo watazitumia kuanzia raundi ya pili na kuendelea.
Farmers, bila kusahau Azam TV, Cape Town Media, Euromax.
Imekuwa ni raundi ambayo hatujashuhudia actions nyingi sana, zaidi tumeshuhudia wote wawili wakipigana kwenye distance kidogo, wakipigana kwenye distance na walikuwa hawabadilishani punches mara nyingi. So imekuwa ni raundi ambayo nimeona matumizi ya jab nyingi sana, kila mmoja akitumia jab kukusanya taarifa, nikipiga jab ya kwangu mimi anaelekea vipi?
Imepoa. Mpaka sasa hizi itakuwa bado haitabiriki bado, lakini naona huenda Mlawa akafanya maybe 90% kwa 80.
Nje ya ring.
Umeona? Kwa hiyo bado
Round ya pili, pambano la round 8.
yani uzuri wote umetuliza akili kwa sababu ni dabi kwao hiyo, na kila mmoja hataki kupoteza.
Haya, raundi ya pili.
Migwede anataka kurudisha ile hali yake, ni kwa bondia mmoja mzuri sana zamani.
Haya, unaambiwa kwamba kosa hizi amekwisha au
Ah, hajakuisha ila nahisi fursa zilikopo adimu sana kama hivyo ulivyosema kwamba kuonekana kwenye platform kubwa kama Azam TV.
Migwede anipa shida kidogo, pengine kuna muda nimeona kama amekosa balance, kitu ambacho kinaelezwa kwamba si kizuri sana Aidan.
Yeah.
Unapo rusha punch unahakikisha kwamba pia mwili wako unakuwa na muunganiko mzuri kuanzia chini mpaka juu.
Yeah.
Yeah, huko sahihi. Na balance ni kila kitu. Yaani kama unashindwa ku maintain balance ya mwili wako kwenye matendo yako, then inakuwa ni sio kitu kizuri sana kwa upande wako.
Anuary Mlawa kama anaingia kisha anatoa kwa haraka zaidi, unaweza kusifia pengine ile footwork yake inaweza ikawa iko vizuri zaidi kuliko Migwede.
Yeah.
Na tazama Katumia
Ona 1-2 kali zile.
1-2 kali amepiga Mlawa na imenasa.
nafikiri pia Migwede ana shida kwenye viatu vyake, kama nikitazama sawa sawa, nimemwona ka mara moja au mara mbili viatu havikamati canvas vile ambavyo inahitajika Aidan.
Okay. Yes, inawezekana. Inawezekana.
Ndio maana wewe ni mzoefu, viatu vikiwa vikamati canvas, shida inaleta tatizo gani hasa kubwa?
Yeah. Yeah, changamoto kubwa sana kwa sababu miguu inakuwa ishiki chini vizuri kwa sababu unateleza na panchi kuta vizuri ni rahisi kudondoka, lakini inakuwa tatizo ni kiatu.
Unaweza kusema
Lakini tusisingizie sana viatu kwa sababu tulikuwa na taarifa kabla.
hakika
Na mvua haijenyeshea canvas. So canvas iko kwenye mazingira mazuri.
maana umepewa muda mrefu wa kujiandaa, kwa hiyo ilipaswa kujua. Na kwani viatu vya namna gani hasa vinashauriwa?
Viatu vizuri, yani ki professional kabisa, bora upate vipi ambavyo havijatumika, soli bado nzuri kuliko viatu tunanunua vya mtumba hivi, sometimes soli inakuwa imekwisha na canvas inakuwa na slide, kwa hiyo ni matatizo. Lakini kama nilivyosema mwanzo, kiatu hakina madhara sana kwa sababu tulikuwa na taarifa mapema.
Haya ni pambano kati ya Anuary Mlawa dhidi ya
Yeah.
Oh, nice left hook.
Ramadhan.
Nice right left hook, yeah.
Kwa left hook nzuri kapiga Anuary Mlawa.
Ilikuwa yeye inaitwa kwamba kwenye ile uono hafifu unakuwa uioni wakati inatokea, hasa nasema punch na hook mara nyingi wanaitumia mabondia kujaribu kuonyesha ule eneo ambalo haionekani au blind side, na wakati mwingine inaweza kukufanya kwamba uanguke kwenye combination nzuri.
Naam. Yeah. Sasa ingawa kwa ukiangalia kwa Migwede, hiyo left ambayo Mlawa anapiga
Yeah. Piga tena. Safi, nice body punch.
Naam.
amekuwa akipiga kwenye upande ambao wanaiona, kwa sababu ukiangalia Mlawa amekuwa muda mwingi ha move kutoka nje sana ya mguu wa mbele wa Migwede. Kwa hiyo anapiga straight left hand yake kwenye mstari ambao Migwede inakuwa rahisi kuiona, lakini bado imekuwa ikimkamata mara kadhaa
Haya, raundi ya pili imekamilika.
Mwisho wa round ya pili, pambano la round 8.
Raundi ya pili imekamilika. Maoni yako ni yapi, Zugu?
against Southpaw, sio?
Yeah.
Against Southpaw. So nimeona kwa kiasi fulani pia ni kama huo tofauti wa stance umekuwa ukimpa, yes, ngumi pekee ambayo itakusumbua wewe mtu wa orthodox ni
Yeah.
Second kutoka
left hand ya opponent wako.
Lakini naeleza kwamba kuna wakati mwingine lazima usome mazingira ya kucounter ile ngumi ambayo pengine inakuwa kwenye upande huo.
Yeah. Yes,
Punch.
round ya tatu, pambano la round 8.
yani, yako masomo namna ambavyo unaweza kuzizuia ama
Yeah.
Umeona somo hilo likitokea hapa mpaka sasa?
yeah. Ndio maana nasema nimeona ikimsumbua hiyo stance, southpaw stance, Migwede kwa raundi hizi takriban mbili za kwanza, especially round iliyopita.
Oh. Haya, right nzuri ambayo Mlawa amejaribu pia.
Yeah. Naona Mlawa amekuja tofauti sasa hivi.
Speed imeongezeka.
Yeah.
Labda kuna kitu ambacho kona yake imemueleza na kuambia kitu gani hasa unapaswa kufanya, maybe ukiscore baada ya hapo toka.
Nice jab. Na kitu kingine ambacho nitarajia kuona Migwede akifanya na bahati mbaya amekuwa akifanyi sana, amekuwa akifanyi ni kumuona akiwa na move kutoka nje ya mguu wa mbele ya Mlawa, kwa sababu ukiwa na move kutoka nje unakuwa na uwezo wa kupiga jab yako na kuiconnect na left hook yake kwenye upande ambao upande pofu wa mpinzani wako. Yaani ukiwa unampigia left hook kwa nje anakuwa haioni Mlawa, lakini amekuwa muda mwingi ukiangalia hapo amekuwa akikaa kwenye mstari ulionyoka, amekuwa akikaa ndani.
Yeah.
Yaani haitafuti left hook yake kwenye blind side, kwenye upande ambao ukimweka ndani huyu inakuwa ni ngumu kuweza kuizuia, lakini imekuwa sioni Migwede akifanya hicho kitu. Nice combination.
Haya, nice combination, lakini vile vile Migwede amesema hapana, bado mimi ni miongoni mwa bondia ambao wazoefu, acha tuoneshane kazi, na ndio kwanza kazi inaanza.
Yeah. Uzoefu na uvumilivu, yeah. Naona Mlawa anatumia akili sana, alafu akurupuki, anajaribu kuhesabu.
Yeah.
Kama umwangalia vizuri hata Migwede anaporusha ngumi anajaribu ku back stance kwamba ili kumwangalia mpinzani wake vizuri, ndio maana anaziona sana ngumi za Migwede.
Yeah.
Yeah.
Amecounter vizuri sana. Moja kati ya kitu kizuri ambacho Mlawa kama alivyosema ana utulivu, lakini
Yeah.
Oh, nice counter.
bado zile ambayo tulishuhudia pia kwenye round ya kwanza watu kutafutana kwenye eneo la tumbo,
Yeah.
Yeah.
kama saizi wamehama kwenye baadhi ya maeneo
Yes, zile body punches zimepungua kiasi.
Yeah.
haya. Kwa hiyo ambao unaungana nasi ni kuambie tu kwamba Mlawa ni wewe mwenye bukta nyeusi, lakini Migwede ni wewe mwenye bukta ambayo inang'ara-ng'ara. Angalia, na Mlawa hataki, akipiga combination 1 2 1 2, baada ya hapo anatoka anamweka mbali, na pengine aishagundua kwamba labda Migwede ana nguvu.
Yes, na ana nguvu na anajaribu ku avoid counter punches kwa sababu principle kubwa ya kuavoid kuwa counter ni hiyo kuwa na uwezo wa kutoka kwa haraka. Ukiingia zile in and out, in and out, ukiingia kupiga basi make sure unatoka kwa haraka ili kuavoid mazingira ya kuwa countered.
Haya, Acha tuone kile ambacho tatokea. Ni raundi ya tatu kati ya raundi 8 ambao unazishuhudia, na hii ni Dar es Salaam Boxing Derby. Hapa ni kwenye viwanja vya Kijitonyama, Dar es Salaam, Tanzania. Mimi ni Gilbert Johannes, niko hapa na Aidan Mlimila pamoja na Abed Zugo champion ambaye ana mambo mazuri ambayo atafuata. Wewe subiri tu utajua. Lakini angalia namna ambavyo Migwede anajaribu kuitumia jabu yake na akiwa anamfuata zaidi, na reaction pia ya Mlawa naipenda.
Yeah.
Reaction ya Mlawa pia ni miongoni ana react vizuri.
Mwisho wa round ya tatu, pambano la round ya 8, Dar es Salaam Boxing Derby hapa katika viwanja vya Posta Kijitonyama, Dar es Salaam.
Yes. Amekuwa ni mzuri kwenye reactions, lakini pia kwenye kujibu kile ambacho Migwede amekuwa akianza kukifanya, kwa maana kufanya counter, lakini pia reactions kwenye kuzuia, kujilinda, kama hivyo ambavyo tumezungumza, ule uwezo wa kutoka kwa haraka kwenye yale mazingira ambayo yanamuexpose kuwa punched au kupigwa.
Taji na Mama Samia, we hauogopi anawahi. Pambano hili la Dar es Salaam Boxing Derby limepewa nguvu kubwa sana na BPS Media Limited, Tosh Cargo, Big Time Media, Bongo Boxing Safari, Azam
Nimependa sana
Yeah.
TV, Kiwelu Auto Spares,
footwork ya Mlawa kiuhalisia.
Yeah,
Ukiangalia hapo
Sakatoge
ana footwork nzuri, yeah.
kuna follow up ambao alifanya baada ya hapo.
Network, General Supply, Euromax, tutoke nje ya ulingo.
Ana uwezo wa kucounter vizuri zaidi.
Jesus.
Bado chuma kikoli
Round ya 4.
Bado kuna mengi anakuja ya kufurahisha.
moto, sio bado akija ndo tunaanza, chuma bado hakijapata moto sawa sawa.
Bado. Kama uona msubiri Saidi Mkola dhidi ya Bwanga Saidi, yote hayo utayashuhudia leo. Ulingo uko tayari.
Bila kumsahau bwana wanamuita, kuna mtu anaitwa Komando Madafu sijui.
Hatari.
Oh, yes. Na hapa ukiangalia bado matumizi ya akili ni makubwa na hawajabadilika sana kimchezo. Ukiangalia kwenye raundi zote tulishuhudia kwenye raundi ya kwanza tu, lakini raundi ya pili, ya tatu, ukiangalia namna ambavyo wanacheza, wote wanacheza kwa tahadhari kubwa sana, wakiangalia namna gani hasa, si kwa upande wa Anuary Mlawa wala Ramadhan Migwede.
Yeah. Yeah. Yani kama safi.
Oh. Nice
Nice
Nice body punch.
combination.
combination kwa upande wa Mlawa,
Yeah.
na amehisi kama ana
Na kama ukimwangalia Mlawa akirusha ngumi chache, ngumi kama tatu, umeona. Kwa hiyo watu wa design hiyo wanakuwa na score sana kwa sababu wana counter nyingi. Naona Migwede kapiga ngumi nzuri, aya.
Yes. Kapiga right nzuri sana na yes, na ilimkamata Anuary.
Right nzuri sana ya.
na
Na right yake akisema itumie vizuri ndio yenye madhara kwa Anuary.
Especially akiwa anapiga tunasema ni right hand lead, yani unatangulia na mkono wako wa nyuma, yani hauanzi na jab ili kumchanganya, tangulia na mkono wako wa nyuma.
Yeah. Sawa sawa.
Mara nyingi ndio ngumi ambayo huwa watu orthodox pia wanafundishwa dhidi ya southpaw.
Sawa.
Ukitangulia na mkono wa nyuma anakuwa ni ngumi ambayo hajatarajia na haioni, hajajiandaa kuidhibiti.
Sawa sawa.
Lakini ukianza na jab, anajua akipiga jab ataconnect na right hand yake. So anakuwa amejiandaa na anakuwa rahisi kuweza kuidhibiti.
haya, na pengine pia Mlawa inabidi awe makini zaidi, kwa sababu nimeona kama akipiga combination kadhaa kuna muda kama akajisahau akahisi kama amemudu, lakini anavyoonyesha pia Migwede ni bondia mgumu, kwa hiyo unaweza ukaingia kwenye mfumo.
Yeah.
Yeah, na amezungumza hapa Tazugo ni bondia ambaye wa muda mrefu kiasi na sio bondia mbaya, ni bondia mzuri na alikuwa bondia mzuri sana miaka ya nyuma.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Haya, kitazama mili
Na hii mechi kama ukiangalia vizuri kama vile watu ambao yani sio hawataki sana, sio very offensive yani.
Yeah.
Yani wana attack lakini yani wanachukua muda kidogo. Yani kama vile mtu anazidi kumsoma kama ndo kwanza raundi ya kwanza. Yeah.
Haya, uzuri ni kwamba hatujaona mambo ya kukumbatiana kumbatiana sana
Yeah.
Yeah.
mpaka saa hizi, watu wanapeleka mikono inatoka.
Mikono inazungumza.
Footwork zimejaa sana kwa Mlawa.
Yeah, ana footwork nzuri sana na amekuwa pia akitumia footwork yake kama defense.
Yeah. Yeah.
Kuna kitu
Yaani amekuwa na uwezo wa kujilinda kwa miguu, kutengeneza angle za kujilinda,
Yeah, na defense inaombeba hiyo. Yeah.
kutunza umbali, yani ku set distance na ku control kwa footwork yake.
Yeah.
Kuna kitu nisaidieni, hii namna ambavyo kwa upande wa
Yeah.
Yeah.
Migwede hii stance anavyoiweka, naona kwamba miguu anaiachia sana. Hebu jaribu kuangalia kwenye, kwa sababu wanasema kwamba pia si vizuri sana miguu yako kuiachanisha mbali, kwa sababu inaweza kukuletea shida sana. Nikimwangalia mara kadhaa namna ambavyo anaweka stance vile vile Migwede
Mwisho wa
Yeah.
ni kama anatanua zaidi ya miguu yake, au ina faida Aidan Mlimila?
round ya 4, pambano la round 8.
Unajua huwa walimu wanasema
Kumbuka hii ni Dar Boxing Derby 2024 kutoka hapa viwanja Dar es Salaam.
ile miguu yako kwenye stance haipaswi kuwa mbali sana, yani ubalance
Asante za nguvu sana sana
Yeah.
kwenye muda, yani kwenye distance ambayo itafanya balance ya mwili iendelee kuwepo, sababu ukitanua miguu sana automatically balance ya mwili lazima ita lose.
sana sana kwa BPS Media, PKR Farmers, Robbie One Farmers, Creative D, Euromax,
Na
Lakini naam.
Sakatoge, 91 General Supplier, Kiwelu Out.
miguu pia ikiwa karibu sana pia.
Na swala zima la miguu, wanasema kwamba hata mazoezi ambayo unafanya inabidi ufanye mazoezi kwa kubalance
Yeah.
Round ya 5, pambano
miguu, miguu yote iwe na nguvu ambayo
Yeah.
ya round
inawiana. Mguu mmoja ukiwa dhaifu unaweza ukaleta shida.
Of course. Nilikuwa nataka nitolee mfano Deontay Wilder.
Na
Wilder stance yake alikuwa anatanua miguu inakuwa mbaya, yani anakuwa comfortable akiwa hivyo.
Naam.
yeah.
Yeah.
Haya, tuone nice combination ambayo
Safi. Nice combination na body punch pale ya tumbo. Huyu Mlawa mzuri sana kwenye yani akicheza na mtu wa orthodox, inaonekana mtu wa orthodox usipokuwa makini ana madhara sana kwenye body punch.
haya tuone na nini ambacho kitatokea hapo. Hey, imekuwa kazi sana hata kucounter zile jabu zao, namna ambavyo wanacheza inakuwa mtihani kutokana na stance yenyewe ambao wanacheza.
Yeah. Yaani
Ukiangalia
Yaani umeona hizo stance mbili hapo tofauti tofauti. Kila mmoja ni mwepesi sana kumpiga mwenzake hapo. Yaani ni ujuzi tu. Na moja kasoro ambayo tunao sisi mabondia wa Tanzania au viongozi wetu au makocha wetu wa Tanzania, hatuna zile key victory. Kama Ulaya nakuta baada ya mechi inaendelea, ukishamaliza raundi kadhaa wanakwambia kabisa kwamba kwa mujibu wa mechi hii sasa tushapoteza, ila ukifanya hichi na hichi tunampiga mpinzani wetu. Kwa hiyo tunakosa sana maarifa.
Na kwa maarifa, kwa mfano kama hapa, kwa sababu anakaa kwenye stance ambayo pengine sehemu moja wote inakuwa ni wazi, unaona uso au sura kwenye upande wa mwenzio.
Yeah.
Kwa hiyo unapaswa kufanya nini pengine labda Aidan pamoja na Zugu hapo?
Hapo sasa kona kwa mimi naona kona ndio ina nguvu zaidi ya kusababisha kwamba bondia aweze kuscore au kujitetea. Umeona? Kwa sababu kona ndio wanakuonea zaidi, wana mpinzani zaidi kuliko wewe mwenyewe. Kwa hiyo kona ndio yenye kazi kubwa kwa kipindi hichi.
Oh, nice.
Yeah.
Nice combination, nice follow up ambayo ameifanya hapo Migwede, na ikawa imemkuta moja kwa moja usoni Mlawa.
yeah.
Haya. Hapa watu washaanza zile amsha amsha, nyimbo za hapa na pale zinaendelea na kwa kiwango kikubwa sana. Hii ni Dar Boxing Derby, wala haujachelewa, anaendelea na ni kama sasa Migwede kaamua kuto kuwa na hofu, kuendelea kumfuata na kurusha unasema mikono mfululu au punch mfululizo.
Nafikiri amegundua pia opponent wake akisema waendelee kupigana kwenye distance ya mbali ndio yani ndo kitu ambacho anapenda na anakuwa comfortable zaidi kukifanya.
Yeah.
So nahisi ameambiwa aanze ku jaribu kumpressurize, kumsukuma, kumpress ili kumfanya sio comfortable tena na fight. Nahisi ameambiwa hicho kitu.
Na akimpa pressure itakuwa ni rahisi kwake kuscore kwa sababu jamaa yuko vile, yani yuko vizuri sana chini kwenye miguu.
Yeah.
Hata kuna ngumi moja alikwepa hapo kupitia miguu hapo.
Yes,
Oh, nice
Yeah.
body shot.
body punch, nice combination. Na angalia namna ambavyo kama amejipa wastani kidogo wa kudidimia ili apate balance, lakini
Oh.
Yeah.
left hook ambayo ameitandika hapo Migwede. Tazama, yes, nice.
Safi.
Hey. Footwork sasa pia kama unaanza kuiona, anaanza kuelewa na nili stance ambayo alikuwa ananiambia kwamba inawezekana wamemuelekeza afanye hivyo,
Yeah.
Yeah.
kona yake na inafanya kazi.
Nimeona Migwede kabadilika kweli, na kama umegundua
Naam.
Na ukiangalia yes, yes.
anaenda kwenye mguu anamweka ndani sasa.
Akipiga yes.
Sasa ndo anautumia vizuri ya.
Sasa hiyo ndo principle ya mtu orthodox kumsumbua na kumshinda mtu wa southpaw.
Na
Yeah.
ulikiongea mapema hiki Aidan.
Yes, nafikiri pia
Mwisho wa round ya tano kwa
Na kimekuja kufanyika raundi ya 5.
raundi ya tano, yes, sio mbaya, hajachelewa.
na round 8 vita
Yeah.
Vipi, unaburudika hapo ulipo?
kati ya Bwana na Mlawa
Tazama hiyo ambapo Migwede kwenye raundi hii hapa, raundi ya 5 amefanya vizuri sana kiukweli.
Dar Boxing Derby 2024. Out
Kwa hiyo tutegemee kwamba atatia pressure zaidi, ya itakuwa mechi bora zaidi kwa watu wote.
second out.
Gilbert Johannes ipo na Betzugo champion bondia huyu, lakini pia Aidan
Pambano la round 8, tunaelekea round ya 6.
Champion mwingine.
Mlimila.
Champion mwingine.
Nawe ni champion.
Champion mwingine.
Wewe ni mzee wa dush dush dush.
Huyo mwanasayansi huyo wa ngumi huyo.
Mtu wa
Sweet science, sweet science.
Kuna au wanamuita Google.
Au sweet scientist.
yes. Mmoja kati ya mtu wa maana kabisa kutoka Azam TV ambaye masuala ya vitasa ukimwamsha muda wowote ule anakueleza kila kitu.
Yeah.
Ukikaa naye karibu hivi siku kucha anakuwa anaangalia mambo ya mapambano, marudio. Naambia ndugu
Alakupa mpaka stori za mtu wa kwanza wa kucheza, yaani Mwafrika wa kwanza kucheza boxing. Ni
Hatari.
Yes.
mtu mmoja ana historia kubwa sana kwenye sekta za ngumi.
Haya, tuangalie kwenye round hii hapa ya 6 kati ya 8 kitu gani ambacho kinatokea. Tazama kwenye close range wote wakiwa wamekaribiana, na inaweza ikawa pengine ni wakati ambao ni mzuri kwa bondia, lakini vile vile ni wakati hatari sana kumsogelea bondia.
Yes, ni mzuri endapo kama utakuwa umetrain kuchezea kwenye hiyo range. Unajua kila bondia duniani ana distance yake ambayo huwa akikaa anakuwa comfortable zaidi kumpata mpinzani wake. Sasa kama wewe sio mzuri kwenye close range, ukaforce kucheza kwenye hiyo range, automatically utapata wakati mgumu. Na kama ni mzuri kucheza kwenye distance ya mbali, then ukilazimishwa kwenda kwenye distance ya karibu uta struggle pia.
Yeah.
So inategemea ni wewe ulitrain kucheza kwenye range gani au range yako sahihi ni ipi. Si yako mafunzo namna ambavyo bondia anaweza akatengeneza range au distance na kuicontrol ile range au ile distance ambayo ametengeneza.
Yeah.
Namuona pia Migwede anaendelea na hali yake ile ya raundi ya tano ya mguu wake ule kujaribu kuweka karibu au katikati ya mguu wa Mlawa, lakini vile kama Mlawa pia kama ameshtuka ukiangalia ni kama ameshtuka ingawa.
Yeah.
Ameshtuka, anakataa kwa kutoka.
Yeah.
Yaani akiwekwa ndani hivyo, yeye amekuwa akitoka kama hivyo, anapiga hatua nyuma ili kuestablish ile distance yake na range yake ya kuestablish mazingira yake kuwa nje ya mguu wa mbele ya Migwede. So amekuwa anapowekwa ndani anapiga hatua moja nyuma ili kurudi kwenye eneo ambalo ataendelea kuwa comfortable kumkamata Migwede.
Haya, zama shangwe hizo ni kwa hizo kosa kosa hapa kati moja ambayo imepita, ndio kwa nafikiri ndio nimeiona saizi.
Ya pili,
Yeah.
Hii ni ya pili eh?
ya kwanza alimiss, ya pili pia kamiss. So hiyo ni kama Migwede angekuwa na makocha wazuri, hiyo ni taarifa nyingine anaipata kwa opponent wake kwamba okay, amekuwa na tabia ya kujaribu uppercut ya mkono wake wa mbele na amekuwa akimiss.
Okay. Oh.
So unamtegea tu mtego kumtamanisha apige hiyo uppercut, akimiss unamcounter.
Yeah.
So ni taarifa nzuri sana kwa kona ya Migwede. Mara ya pili anafanya kitu kama hicho, Anuary anafeli.
Haya. Tuone
Kingine kama umegundua akipiga jab ya kwanza ikimiss aongeze mara ya pili. Right angle anaweza kupiga double jab.
Yeah.
Mwisho wa round ya sita, pambano la round 8 kati ya Anuary Mlawa kutona
Alikuwa anampata kila sababu akilivuta step huwa anavuta step moja nyuma. Yeah.
cheza au kuitandika uppercut.
vita ya Mwananyamala na Chanika kutoka hapa
Angalia hiyo.
Hiyo ilikuwa ni left hand lead, yani alitangulia na mkono wake wa nyuma na akamkamata Migwede.
Posta Mwananyamala, viwanja vya Kijitonyama, Dar es Salaam. Bobby Palace PKR Farmer.
Left yako ama close yako. So ni ngumi ambayo wa kutangulia na mkono wake wa nyuma, hiyo ni left hand lead.
Yeah.
Floyd Mayweather kwa bingwa sana wa
Round ya saba,
Yeah.
hiyo michezo.
pambano la round 8.
Tena mzuri sana.
Yes, aanze na jab na kupiga na mkono wake nyuma, tengeneza angle ya kujilinda kulia au kushoto, umkamati.
Yeah.
Haya, tuangalie kile ambacho kinatokea kwenye raundi ya saba ikisalia raundi moja pekee.
Moja.
Tuone kile ambacho kinatokea. Angalia hapa sasa, nipe nikupe. Kila mmoja akiwa anajaribu, na kitu ambacho anakifanya Mlawa ni kujaribu kutengeneza engo nyingine na akitaka kujaribu kutoka kwenye nje ya mguu wa Migwede, lakini je, atafanikiwa au atatakiwa kufanya kitu gani hasa? Kwa sababu muda mwingi alikuwa yeye ndio kama anafuatwa, lakini saizi ni kama jambo kama nataka kubadilika kwenye sekunde hizi kadhaa.
Naam.
Alikuwa anamfuata zaidi yeye Migwede, lakini je, ataendelea hivyo au ni ujanja ujanja tu?
Yeah.
Jab ambayo haijana mafanikio sana, lakini pengine,
Umeona ile lile jab kama ulivyosema brother Aidan kwamba ile lile jab akicounter na right itamletea matokeo mazuri, lakini kwa bahati mbaya umeona anarusha jab tupu bila kuipa support.
Yeah. Yeah.
Yeah.
kuna wakati mwingine unaweza inabidi uwe makini, kwa sababu unaweza ukaenda na jab jab kama haijawa pengine na nguvu ya kutosha au haijawa na madhara na ukaconnect na right. Tafsiri yake ni kwamba kama ameona vizuri
Yeah.
Yeah.
na yeye akawa yuko sawa sawa, anaweza kucounter vibaya mno na
Yeah. Na ni wachache wanaweza kucounter hivyo, kwa labda kama alivyosema Aidan ni Floyd Mayweather, na ipo mtoto mmoja anaitwa Inoue.
Naoya.
yeah.
Naoya Inoue, yeah.
Japan.
Ana speed kali sana kufanya vitu kama hivyo, kwa sababu huyu yani ngumi yake nyepesi, ngumi yake ambayo rahisi ya kumpiga Mlawa, akiscore hiyo lead left hiyo, akipiga tu right anampata.
Yeah.
Kama unavyoona hapo anapiga tu hiyo jab jab, afu anashindwa kupiga right, lakini akiconnect right anampata sababu yupo kwenye target yake. Yeah.
Haya, bila shaka Abed Zugo akitoa elimu, lakini vile vile Aidan Mlimila yuko hapa kwa mambo mazuri utayapata.
Yeah.
Umeona mambo hayo watu zikifika tu watu wanafurahi, wanaangusha yoe. Angalia namna ambavyo ilikuwa ni left hook ambayo imeenda, ingawa haikuwa na nguvu sana
Yeah, sasa hiyo pia ni ngumi nzuri sana kuitumia dhidi ya mtu wa Southpaw. Kwa sababu so ukiangalia hapo kwenye hiyo sense hapo, kama Migwede akifanikiwa kuwa nje tu, ina maana automatically anamweka ndani Mlawa.
kwa sababu huku kuna mkono.
Hiyo left hand lead umeiona nyingine pia kapiga.
Yeah.
Ukimweka ndani, ina maana hii ngumi inakuwa ioni hii left yako, hii mkono wako wa jab wa mbele ambao mkono unazalisha left hook, anakuwa ioni, so inakuwa ni nzuri kumpigia kwenye blind side, kwenye upande pofu.
Yeah.
Kitu ambacho amekifanya Mlawa hapa, nikasema kama angekuwa bado ana IQ yake inamueleza kwamba kwa sababu alishatengeneza engo, kama akawa amemwacha pengine Migwede kwa eneo la pembeni, angeweza kufanya kitu cha ziada kuliko kushusha mikono yake kama anamkimbia hivi labda.
Yeah. Yeah. Yeah, of course.
Mwisho wa round ya saba, pambano la round 8.
Na nafikiri pia hiyo footwork ya Mlawa imekuwa ni moja kati ya mambo ambayo yamempa maswali magumu sana.
Ladies and gentlemen, kutoka red corner ni Anwar
Yeah.
Kwa sababu ni watu ambao wanawinda sana Yani wanafanya maamuzi wanapopata opportunity.
Tutoke nje ya ulingo.
Yeah.
Calculations, mahesabu na vitu kama hivyo.
Yeah.
Round ya 8 na ya mwisho.
Ukisikia kwamba kila kitu kinahitaji nidhamu, basi mfano halisi ni kama kwenye pambano hili mabondia wamekuwa na nidhamu kwa kila mmoja, kila mmoja anamheshimu mwenzie, na hiyo ndio nidhamu yenyewe ambayo naizungumza hapa, raundi ya 8 hii.
Yeah. Hiyo left hand lead nyingine kapiga Mlawa. Ni ngumi ambayo amekuwa akipenda kuipiga. Yaani kwamba mara kadhaa huyo amekuwa hatangulii na mkono wake wa mbele, anatangulia na mkono wa nyuma. So hiyo ni taarifa nyingine pia kwa Migwede kwamba okay, tuanze kuanza kuicounter hiyo left hand lead yake.
Yeah.
Akitangulia na mkono wa mbele wa nyuma inakuwa rahisi kumcounter, kwa sababu pia hata makocha wengi huwa hawafundishi hicho kitu, lakini kama unaweza kukifanya kwa usahihi kifanye, lakini kwenye principle huwa haishauriwi sana, sababu na kuexpose wewe.
Yeah. Kifanye. Yeah.
Na kama ulivyosema kuna raundi ambazo inabidi umjue mpinzani wako anaingia, angalia ambavyo hey, hapa kuna mtu anataka kujichanganya, na of course ilikuwa ni Migwede anataka kujichanganya zaidi, sema kama hivyo ilikuwa iko kwenye ukaribu na singeweza kufanya kitu chochote kile kwa upande wa Mlawa pale.
Yeah.
Nilikuwa nazungumzia kwamba pamoja na kile ambacho kilizungumza Aidan Mlimila, mtaalamu kabisa, moja kati ya kitu ambacho walimu pia wamekuwa wakiwaelekeza
Yeah.
Yeah.
mabondia ni pamoja, hata kama utareact kwa wakati huo, lakini unapaswa ujue, umsome kwamba wakati huu huyu mtu tuseme punch yake anaitoa wakati gani, au
Yeah.
Yeah.
punch yake hii ina pengine ina nguvu kiasi gani, au ngumi yake ipi ambayo inakuwa anaitumia. Kama ulivyokuwa unasema kwamba muda mwingi ukiangalia punch ambayo anaitumia ni ile ambayo yenye power ambayo hatumii kwenye jab.
Yeah. Yeah.
Ndio kitu ambacho anakifanya Mlawa. Kwa hiyo ikitokea kama hivyo kitu ambacho
Yeah, kama hivi, yes.
Yeah.
amekifanya hapo sasa, ilikuwa ni kazi kwa upande wa kona ya Migwede kumwambia kitu gani hasa ambacho anapaswa kukifanya, lakini hawajafanya hivyo.
Yeah. Ya Migwede. Yeah. Sasa hapo kuna mawili. Aidha wanamwambia wakina Abedi wenyewe mabondia wanashindwa kukifanya au hawamwambii kabisa.
Wanashindwa kufanya. Yeah.
Huyo atuambie Zugu, kuna baadhi ya nyakati bondia unapewa maarifa mengi sana lakini unashindwa kuyatekeleza kwenye ring.
Yeah, ni kweli. Unajua kuna muda unapewa kila kitu kwamba kafanya hichi, kafanya hichi, kafanya hichi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini unapoingia pale unafanya vitu ambavyo unaviona wewe, sio vile unavyoona mwalimu.
Yeah, sure. Yeah.
Yaani moja ambayo changamoto ambayo tunao sisi kama bondia.
Yeah.
Yeah, lakini nategemea kwamba tunapoelekea huko baadaye huenda tukawa mabondia bora zaidi.
Yeah, bila shaka.
Yeah.
Haya, asante sana kwa ambao unaendelea kufuatilia. Hii ni Dar Boxing Derby kutoka viwanja vya Kijitonyama Posta, Dar es Salaam, na hii ni Azam TV bab kubwa.
Yeah.
Na nikwambie tu kwamba mengi mazuri yanakuja, kwa sababu hii ni nyumba ya burudani. Hii ni nyumba ambayo imebeba sura ya michezo na kuinua michezo mbalimbali nchini, ukishuhudia saizi hapa Vitasa kupitia Azam Sports 3.
Yeah.
Lakini kubwa zaidi nipo hapa na Abed Zugo, champion bondia, na Aidan Mlimila, na hili ni pambano la kwanza usiku huu, Anuary Mlawa dhidi ya Ramadhan Migwede. Hey, nice ile jab jab ambayo imeenda vizuri sana kwa upande wa Migwede akijaribu kumtafuta Mlawa.
Yeah.
Tazama, nice.
Mwisho wa round ya 8 na ya mwisho, pambano la round 8 kati ya Anuary Mlawa dhidi ya Ramadhan Migwede.
Na pambano limekamilika, ambao limekamilika kwa wote wawili. Unaweza ukatabiri.
Mimi kwa kutabiri hapa, yani tukiongea ile fair, wote wamefanya vizuri, lakini Mlawa amescore zaidi kwa sababu alikuwa anarusha ngumi zaidi ya tatu, moja, mbili, tatu.
Judge namba 1 Pembe Ndava ametoa point 78 kwa 74. Judge namba 2 Abdalla Neneko ametoa point 78 kwa 74. Judge namba 3 Don Bosco ametoa point 76 kwa 76. Ladies and gentlemen, kutokana na uamuzi wa majaji, mshindi kwa majority decision ni